Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi ni Mohamed Hussein, karibu katika Round Up. Niko na Philip Nkini, tukiwa tunaangazia mambo yaliyojiri katika ligi kuu soka ya Tanzania bara, bila kusahau kule barani Ulaya ambako miaka 14 Arsenal wameshindwa kushinda katika uwanja wa Old Trafford, lakini sasa mfupa huo ameutafuna Mikel Arteta mara baada ya kuibamiza Man United bao 1-0 siku ya jana. Hapa Tanzania tutaangazia ushindi wa kwanza wa Simba mara baada ya kupigwa michezo miwili mfululizo kule Sumbawanga walibamizwa na Tanzania Prisons, lakini katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting Barcelona ya Tanzania wakabamizwa tena bao 1-0. Lakini vile vile tutaendelea kuangazia consistency ya klabu ya Yanga unbeaten katika michezo yote ya ligi kuu soka ya Tanzania bara, takriban michezo 8 mpaka sasa Young Africans hawajapoteza. Niko na Philip Nkini kama kawaida. Philip, mambo vipi?
Bwana wai.
Fresh.
Shwari.
Good sana.
Niambie.
Sasa miaka 14.
Ndio hivyo. Walikuja wengi, alikuwepo Mourinho, Arsenal walishindwa, alienda Van Gaal, Arsenal walishindwa. Moyes pia ambao alikuwa anaonekana ni kati ya makocha ambao walikuwa wanaonekana sio wa kiwango cha juu sana, Arsenal walishindwa.
Alikuwa kibonde kweli kweli.
Kwa sasa hivi yupo kipenzi wao. Unajua Solskjaer ndio kipenzi wa mashabiki wa Manchester na hata wale wachezaji wa zamani wengi hawampigi mashuti kwa sababu ni mshikaji wao, yani wanamchukulia kishikaji na wengi walicheza naye.
Kweli. Hawamshambulii.
Unajua kina Roy Keane wote ambao ndio waongeaji sana, kina Paul Scholes, kina Gary Neville, Phil Neville, wote wamepita wamecheza naye, kwa hiyo wanamchukulia ile kishikaji na kuna kama vile heshima fulani hivi.
Kina Puskuzi ndo wachambuzi. Garnevo.
Ukiona hata wakati juzi alipigwa mashuti nafikiri na Evra.
Evra ya.
Evra alimpiga mashuti, lakini Evra yeye huwa amekuwa anaaminika kwamba ni msema kweli, yani huwa hanaga ushikaji, yani hanaga ushikaji, ndio maana anaweza akaitandika hata timu ya taifa ya Ufaransa, akamtandika yoyote yule, kwa sababu ni aina yake hiyo ya kuongea.
Sio mnafiki.
Lakini all in all, Arsenal walicheza vizuri, walionyesha kiwango kizuri. Sehemu ya midfield ambayo ilikuwa inasumbua sana kwa Arsenal ilifanya vizuri sana. Thomas Partey na Mohamed Elneny walifanya kazi nzuri sana, na naweza nikaamini ya kwamba kama wakiendelea hivi basi kuna tatizo la Arsenal ambalo lilikuwepo muda mrefu.
Elneny.
Arsenal walikuwa wanaweza wakacheza, alafu midfield anafanya kosa, wanafungwa magoli matatu mfululizo. Lakini jana kitu hicho hakikuonekana. Yaani muda mwingi ulikuwa unaona Arsenal kama wenyewe wanaweza wakapata goli kuliko wenyewe kuweza kufungwa. Ukimwangalia Partey alifanya kazi nzuri na Bruno Fernandes na Pogba wote pale katikati walionekana kama vile wamepotea, yani walizidiwa, na alikuwa anacheza sana mipira ya kwenda mbele.
Walizidiwa.
Ulikuwa ukiangalia takwimu zake zinaonyesha kwamba pasi za kwenda mbele alipiga pasi 23. Kwa kiungo mkabaji bado ni kazi kubwa sana amefanya. Kwa hiyo mimi naweza nikafikiri ni mtu ambaye amekuja kuziba pengo ambalo lilikuwepo kwenye kikosi cha Arsenal. Lakini ukiangalia pia hata kwenye safu yao ya ulinzi wa kati, Arsenal walicheza vizuri sana sana, walicheza vizuri sana.
Sana Gabriel.
Holding alionyesha uwezo wa juu sana tofauti na watu wengi ambao walikuwa wanamtegemea.
Gabriel Magalhaes.
Gabriel pia, Gabriel ambao nilikuwa na imani naye kuanzia anasajiliwa na Arsenal kwamba atakuwa bora, alionyesha uwezo mzuri sana. Kwa hiyo ukitazama ile mechi unasema kabisa ya kwamba Arsenal walikuwa wanastahili kushinda.
Arsenal walikuwa wanastahili kushinda kuitazama ile mechi. Hata mimi binafsi kwa jinsi walivyocheza walikuwa hatarishi sana kuliko Man United katika mchezo ule. Turejee hapa nyumbani, sisi tunaanza kuangazia ligi kuu soka ya Tanzania bara ambayo imeendelea weekend hii. Simba kwa mara ya kwanza anashinda. Kuna maneno yanasemwa mengi, Simba bila Chama ilikuwa haishindi. Chama ndo kila kitu kwenye klabu ya Simba. Amerejea kweli na unaona mchango wake, assist na jinsi alivyotengeneza magoli mengi katika mchezo ule. Japo kuna changamoto za hapa na pale ambazo tutazizungumza baada ya hili la Simba. Ni kweli Simba bila Chama haiwezekani?
Mimi siamini kwanza swala la Simba bila Chama, lakini siamini tena swala la kwamba Simba wame kwa mara ya kwanza. Yaani ukisema hivyo sasa ndo unamweka mtu karibu akuelewe, mtu anaweza akafikiri jamaa kwa mara ya kwanza vipi?
Baada ya michezo miwili. Okay.
Simba alipoteza michezo miwili mfululizo na ilikuwa ni lazima warudi. Yaani wasingerudi labda kuna kitu ambacho kingetokea. Lakini ukiwatazama the way walivyocheza unaona kabisa sio, huwezi kuizungumzia Simba ya kwamba imecheza vizuri sana kwenye mechi ile. Kwa nini?
Unaweza ukanikumbusha Mwadui nyuma alifungwa magoli mangapi?
6-1 na JKT Tanzania wakiwa katika dimba la Mwadui Complex.
Unaona 6-1, si ndio? Na JKT Tanzania.
Ndio.
Simba akamfunga 5-5 bila, si ndio?
5.
Ukifanya aggregate kule unapata 5 5 5. Yaani ni idadi ya magoli matano matano.
Ukitoa na ile goli alofunga 10.
Kwa hiyo ukija ukifuatisha unaniambia kwenye mechi mbili wamefungwa magoli 10 na wamefunga goli 1. Ukiniikia mimi pale sitakwambia kwamba Simba wenyewe ni bora sana. Nitakwambia kwamba Mwadui walikuwa ni wabovu zaidi. Na siwezi kumzungumzia Chama kama Chama. Naweza nikaizungumzia timu kama timu. Ukiangalia Simba walivyocheza huwezi ukaniambia kwamba kila nafasi ambayo Simba walipata ya goli Chama alitengeneza, sio kweli. Simba walienda kwenye ile game wakiwa wana nguvu ya kutafuta ushindi. Ndio maana ukiangalia angalia hata aina ya wafungaji, Bocco anafunga, si ndio? Anafunga Ajibu, anafunga Dilunga, anafunga Ndemla, si ndio?
Ajibu Dilunga nafunga Ndemla.
Yaani kila mtu alikuwa anaonyesha ile hali ya kutaka kufunga, lakini usisahau ya kwamba walifunga goli lingine pia ambalo nafikiri mwamuzi, unajua mpira watu wanaozungumzia tofauti sana, lakini mwamuzi ni binadamu. Ukimwangalia mwamuzi kwenye ile move, linesman yuko nyuma, mwamuzi yuko nyuma. Lakini kilichomchanganya ni nini wakati mchezaji alikuja kufunga alitoka katikati?
Ilikuwa ngumu kuona.
Unajiuliza, inawezekana wakati mwingine kuna mwamuzi mmoja aliyewahi kusema kwamba usipokuwa makini unaweza ukampa kadi mchezaji ambao hakutakiwa kupewa kadi, kwa sababu lazima kwanza uangalie, yani uchunguze sana na mchezaji mwingine asikublock mbele. Kwa hiyo inawezekana speed ya mwamuzi ilikuwa ni ndogo kuliko kasi ya mpira.
Yaani asikuzibe, asikuzuie usione. Kuliko kasi ya mpira.
Sasa ile ni tatizo ukiangalia, kwa sababu ile ni goli. Mimi sioni chochote ambacho kinaweza kuzuia usiliseme ni goli. Ile goli alofunga Luis.
Naona kama umemtetea waamuzi kwa sababu
Simtetei mwamuzi, namzungumzia kwenye kumtetea, lakini nakuja namtoa kwa sababu gani?
kwa mazingira yalivyo.
Yeye ni binadamu. VAR imekuja kwa ajili ya nini?
Kwa assistant referee kumsaidia kufanya maamuzi.
Haikuja kwa sababu ya faulu za kupiga ngumi. Yani inakuja kumsaidia mwamuzi, si ndio? Unajua ni kwa nini? Duniani huko walishaona tatizo. Naelewa? Yaani ukiwaangalia leo England wana VAR afu bado wana makosa. Yaani kuna VAR afu bado wanafanya makosa.
Yeah, still ipo lakini kuna makosa yanaonekana.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hata kule kuna VAR wapo binadamu. Unaelewa? Yaani wanaosimamia nao ni binadamu, unaelewa?
Wanaoisimamia ile VAR.
Kwa hiyo binadamu waumbwa kwenye makosa, lakini kuna makosa mengine unakuja kuzungumzia ili kosa iliwezekanaje? Yaani ili limekuwaje? Kuna zile
Lakini yamekuwa mwendelezo wa makosa, ndio shida inayokuja.
ya mwendelezo wa makosa ni kutokana na kasi yenyewe ya ligi. Unajua ligi ikiwa na kasi sana, ni kweli mnaweza mkafanya makosa sana. Lakini nao ukisema tulimuona hapa Lawi kafungiwa, si ndio?
Shomari, miezi 12
Miezi 12, si ndio? Amefungiwa kwa sababu ya nini?
ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons na Simba alishindwa kuumudu mchezo.
Lakini ukikumbuka huko nyuma alishafanya makosa mengi sana Lawi.
Alishafanya makosa mengi.
Alafu ni mmoja wa waamuzi ambao wachezaji wengi wanakuambia ni mkorofi. Yaani akiwa uwanjani anaweza akakujibu vyovyote anavyotaka. Kwa hiyo inaonyesha ni kama mbabe fulani hivi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hizi zinatokea unajua kwa ajili ya nini? Semina za waamuzi na hisi ni chache.
Okay.
Alafu yale maandalizi ya waamuzi kabla ya ligi sidhani kama yako sahihi sana. Sizungumzii bodi ya ligi wala TFF, lakini nafikiri kamati ya waamuzi kuna kitu inatakiwa ikifanye. Unajua sisi tunaenda nafikiri labda ni mwaka sijui wangapi sasa hivi waamuzi wetu hawaonekani kwenye stage kubwa za AFCON, michuano ya CHAN, yani michuano inaandaliwa hata ya vijana tu ya Afrika humuoni muamuzi wenu hata kama ni msaidizi.
Michuano ya CHAN, ligi za ndani tu lakini tunashindwa. Yuko mezani pale.
Unaelewa? Yani unajua sasa ile inatufanya kwamba tujione tuko kwenye sayari nyingine. Kuna mtu mmoja alisema kwenye ligi kama za Misri kuna wakati wao wanachukua waamuzi kutoka nje.
Kutoka nje.
Yaani Misri wanachukua waamuzi kutoka Algeria, anakuja kuchezesha dabi pale
Na sasa yeye wakikutana Zamalek na Al Ahly.
kwa sababu wanahofia yale malalamiko ya waamuzi na nini. Kwa hiyo ile sio kwamba hawawaamini waamuzi wao. Misri ni moja ya nchi ambayo inatoa waamuzi wengi sana kwenye michuano ya kimataifa. Hata World Cup inakuwa na waamuzi wake. Lakini wanaamini ya kwamba mtu mchukue huyu, si ndio? Aje atuletee kitu cha tofauti. Kuna mechi moja ilikuwa ina waamuzi watano nakumbuka. Nimesahau tu ilikuwa ni mechi dhidi ya nani. Ilikuwa ina waamuzi watano, lakini bado ilikuwa ina makosa mengi. Kuna mwamuzi golini, kuna mwamuzi golini, kuna mwamuzi pembeni, kuna mwamuzi katikati, bado ikawa ina makosa. Kwa hiyo kwenye mpira vitu hivi haviji tu kwa sababu wewe umekuwa mwamuzi ukacheza unachezesha mechi, kila mechi unaweza kuchezesha kwenye kiwango kile kile. Sio kweli. Ukiangalia waamuzi wetu wengi, matukio mengi wanaokuja kuyatolea maamuzi, mwamuzi anakuwa yuko hatua 10 au 15 nyuma lile tukio. Huwezi, sababu waamuzi ndio maana wanatakiwa wafanye yale mazoezi kabla ya ligi. Yaani mwamuzi naye awe fiti. Kuna mechi moja mimi niliangalia,
Kasi, training.
mwamuzi alikimbia ile wakati wanajiandaa kwa kabla ya mechi. Alikimbia kama raundi moja nusu uwanja, ya kwanza ya pili akanyoosha.
Huwa wanatokea katikati kuja magharibi kuja mashariki.
Sasa alikimbia moja akaenda ya pili afu akanyoosha. Akawa ameshamaliza akaanza kufanya mazoezi ya kutembea, sio sasa hawezi kuwa fiti. Yaani ukimwangalia tu unagundua kabisa kwamba huyu hayuko fiti. Lakini kuna mwamuzi mwingine unamuona analoa kabisa wakati ule anajiandaa kwa ajili ya game.
Ya mechi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna kitu ambacho ile kamati ya waamuzi inatakiwa ikifanye. Vinginevyo watawafungia wote na mwisho wa siku watakosa waamuzi wa kuchezesha ligi.
Kuna kitu ambacho kamati ya waamuzi inabidi wakifanye kwa sababu watamfungia kila mtu mwisho wa siku. Tukitoka hapo tunaangalia sasa performance ya Young Africans msimu huu. Hawajafungwa hata mchezo mmoja. Japo tunaweza tukasema wanafunga magoli machache machache, goli moja moja, mbili. Lakini ndo wako kileleni, naweza nikasema hivyo, wakimaliza mchezo mmoja dhidi ya ambao wako kiporo. Sasa yawezekana Kaze ujio wake umebadilisha kabisa mchezaji Young Africans. Impact yake ya Kaze kwenye kikosi.
Mimi simzungumzii Kaze. Nataka turudi kwanza mwanzo ambapo tulianza mimi na wewe. Na ukubaliana mimi nilikwambia kitu kimoja, nikakwambia aina ya Yanga wanavyocheza ni aina ya kuchukua ubingwa. Ukaniambia wanafunga goli moja moja, nikakwambia goli hilo moja moja linakupa ubingwa. Ukifunga magoli 10, ukifunga moja, pointi zile zile tatu. Issue itakuja kwenye idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, si ndio? Tulikubaliana hapa mwanzo. Kile ambacho wanakifanya Yanga sasa hivi wakienda nacho hivi mpaka mwisho, sio wanachukua ubingwa.
Inakuwa mabingwa.
Wanachukua ubingwa. Kwa hiyo kinachotakiwa, hata ukimzungumzia Kaze leo, Kaze hajabadilisha kitu Yanga. Mimi sijaona tofauti yoyote ya Yanga inayocheza na ile Yanga ya nyuma, kwa sababu hata ukitazama aina ya matokeo Yanga wanaopata ni yale yale.
Hapo sasa Ni yale yale.
Yanga anapata goli moja, alafu unaona bado ana haso sana kulipata lile goli. Kwa hiyo ukiniambia labda nitakwambia tumpe muda, sababu kocha naye anakuja, kuna vitu vyake anavyoviangalia. Kaze inawezekana amekuja, ukiwaangalia Yanga sasa hivi wanacheza pale katikati sana. Na unajua kwa nini wanacheza katikati? Ni kwa sababu viungo wao wengi wamerudi kufanya kazi ya viungo. Mwanzo Yanga viungo walikuwa wanataka kufanya kama kazi ya ushambuliaji. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa muda mwingi kina Mukoko walikuwa wanaona muda mwingi hatuwezi kufunga. Kwa hiyo wanaona hii mechi tutamaliza hatujafunga, wanaenda.
Inamlazimu asafiri.
Lakini sasa hivi unaona kabisa ya kwamba wale midfield wanafanya kazi ya midfield. Ndio maana umeona kuanzia kazi amekuja, unamuona Mukoko anacheza kwenye eneo lake.
Eneo lake.
Yaani anachukua mpira kutoka kwa mabeki wa kati, anausambaza mpira kwenda kwa namba 8, kwenda kwa namba 7, kwenda namba 11, timu inakuwa solid. Kuifunga Yanga inakuwa ni kazi sasa hivi kwa sababu watu wengi wanafanya kazi zao. Lakini pale nyuma ulikuwa unaweza ukaiangalia Yanga unasema wanaweza wakafungwa muda wote. Kwa nini? Kwa sababu pale kwenye dimba ulikuwa muda mwingi sana unawakuta timu pinzani ndo zinacheza, kwa sababu kadri midfield wa timu pinzani walipokuwa wakichukua mpira, ulikuwa unakuta ma midfield wa Yanga wenyewe wako nyuma ya mpira, sio mbele ya mpira kwamba wanakaba, wako nyuma ya mpira wanaanza kukimbiza. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hatari kwao. Sasa hivi ukiwaangalia wako solid sana kwenye beki wakati wale na viungo wao wakabaji wote wanatazamana, ya kwamba mabeki wakati wanamwangalia kiungo mkabaji mgongoni, umeelewa? Sio wanaangaliana uso kwa uso. Sababu wakati mwingine unakuta wakati beki wakati anakuja kukaba, anakutana na kiungo namba 6 naye anakuja kukaba. Kwa nini?
Kukaba.
Kiungo namba 6 aliondoka kwenda kufanya majukumu ambayo hayakuwa ya kwake. Kwa hiyo sasa hivi anarudi kuja kukaba pale. Kwenye hilo nadhani kaliona, lakini kwenye performance timu inacheza vile vile. Hakuna tofauti kubwa sana ya kuniambia namba ya pasi ni ile ile, kwa sababu Yanga mimi sijaona kama wamechange sana.
Namba ya pasi nini?
Unaweza ukaniambia leo performance nikakwambia wamewafunga Biashara sehemu ambao walikuwa hawashindi, si ndio?
Kweli.
Lakini na ukiangalia jinsi Yanga walivyocheza, timu yoyote ilikuwa inaweza kushinda ule mchezo. Yaani Yanga ingekuwa na kocha mwingine yoyote, walikuwa na uwezo wa kushinda ule mchezo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba sikatai ya kwamba anaweza akafanya kazi nzuri, si ndio? Lakini tusubiri basi tuangalie angalau mechi 3 au 4. Nafikiri Yanga inaweza ikawa tofauti na hii ambayo ipo leo.
Wakati tunaanza msimu katika michezo kadhaa tuliona Azam performance yao ni nzuri sana na ikaaminika na ikawa inaelezwa sababu msimu huu na jambo lao. Inawezekana baada ya michezo hii msimamo unavyozidi kwenda, timu zinapozidi kujitenga, tunaona pale Azam, Yanga, Simba sasa Biashara amedrop chini. Azam anakwama wapi? Mechi amefungwa na Mtibwa, anatoa sare tena nyumbani na JKT Tanzania.
JKT Tanzania unaozungumzia walimpiga mtu 6, si ndio? Si ndio?
Lakini kabla ya hapo JKT Tanzania ni timu ambazo msimu huu zilikuwa zimefunga magoli mawili tu.
Ilianza vibaya, si ndio? Kwenye mechi zake nafikiri 4 zote za mwanzo. Lakini ukiwaangalia Azam hata hiyo sare wanaotoka, si ndio? Wamehaso sana.
Wameitafuta yani.
Yaani wameitafuta kwa nguvu kubwa sana. Kinachotokea ni aina ya ligi. Ligi ni tough, ndio maana leo mimi nakwambiaga unaweza ukafika sehemu ukaona Mtibwa anaenda anamfungwa na Simba. Usitafsiri ya kwamba Mtibwa akifungwa na Simba atafungwa na Yanga. Umeshaelewa? Kwenye mpira kuna vitu vinabadilika.
Yaani kila mtu plani yake ya game moja inakuwa tofauti na game inayofuata.
Na game inayofuata ndio.
Kwa hiyo ukiangalia Mtibwa nao walianza vibaya, lakini unaona Mtibwa kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kusogea, wanazidi kusogea, wanazidi kusogea, si ndio? Ya waliwafunga na wamewafunga Kagera, si ndio? Wamefungwa na Kagera, si ndio? Lakini ukiangalia mechi ya nyuma unaweza kusema waliifunga timu kubwa zaidi kuliko hii mechi ambayo ngoja kucheza. Kwa hiyo ni aina ya ligi ambayo sisi tunatakiwa lazima tuikubali. Azam bado sio wabovu sana na hawako ni position mbovu sana. Sababu kuniambia kwamba Azam wangeshinda mechi zote za msimu ni uongo. Cha kufanya ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda timu pinzani zinazidi kuwasoma kwamba wenyewe wanachezaje. Ndicho ambacho kilitokea hata kwa Simba. Ya kwamba Simba kukosekana au kumbe wanaweza wakamswitch huyu, basi tutazuia hapa, hawezi tena kuwa na ubunifu. Unaona? Kwa hiyo tatizo kubwa linalokuja ni hilo ya kwamba kila timu inaweza kumsoma mwenzie haraka. Na ndio maana ukiona Azam sasa hivi wanahaswa kupata matokeo kuliko zile mechi za mwanzo. Sababu kila kocha sasa hivi anakuja na kuangalia, anajua wewe kumbe mfungaji wako ni mmoja, unamtegemea Prince Dube.
Dube.
Basi huyu sisi tutamwekea soldi ya watu wawili. Kisha ikiwa soldi ya watu wawili, wewe utahaswa tu kupata matokeo kwa sababu nguvu yako haukuibadilisha kutoka kwake kuipeleka kwa watu wengine.
Watembee naye tu yani.
Sasa ile ndio inawasumbua watu wengi. Ukija mfano leo unaenda Simba unaambia wana Luis wana Chama, si ndio? Basi fanye kazi na hawa watu. Sasa okay, unafanya kazi na Luis na Chama, ina maana utawatumia wachezaji wanne kuwazuia hawa watu wawili, si ndio? Kwa hiyo ina maana kuna watu wawili wa Simba utawaacha free. Unaona tofauti inapokuja hapo sasa. Kwa hiyo ukifanya kazi na mtu mmoja inakuwa ni rahisi kwa sababu utatumia watu wawili, lakini ukitumia watu wanne kwenye timu unaweza ukajikuta unazuia watu wawili alafu unafungwa goli 6. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo wale Azam wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuswitch kutoka kwenye kutegemea matokeo ya mtu huyu, wategemee matokeo kwa mtu mwingine ambao wana uwezo wa kuichanganya timu pinzani. Unafika half time umeshafungwa goli 2-0, alafu umemzuia Prince Dube. Wewe umemzuia Prince Dube hajafunga, si ndio?
Alafu wamefunga watu wengine.
Lakini wengine wamefunga goli 2. Kipindi cha pili obviously mtabadilika tu.
Lazima mwajiachie.
Mtasema bwana tukabe kama timu, tusimkabe mtu mmoja. Kwa hiyo ukishafanya hivyo ina maana mwisho wa siku utakuja kupata matokeo. Lakini ukisema kila mechi mimi naenda namtegemea huyu, naenda namtegemea huyu, huwezi kufanikiwa hata siku moja.
Hayo yalikuwa kuhusiana na swala zima la Azam FC. Tuna dakika mbili, tumalizie issue ya Chelsea, ubora wa Chelsea. Mendy golini, clean sheet 3 mfululizo za EPL, na unaona mtu kama Hakim Ziyech amekuja amefunga na ameassist. Timo Werner anazidi kuonyesha ubora. Yawezekana mabadiliko yaliyofanywa kipindi hichi na Frank Lampard ndio ikawa Chelsea imewaka moja kwa moja msimu huu,
Wasipopata ubingwa, wasipopata nafasi ya Champions League, sidhani kama wewe Lampard mwenyewe anaweza akabaki. Kwa sababu gani?
licha ya kuwa kipenzi cha wana Chelsea.
Hawezi kumwacha kwa sababu ya gharama ambao wameitumia. Chelsea wametumia gharama kubwa sana kuandaa kikosi chao. Na hata ukitazama leo, mimi nikikwambia mechi ya Manchester United na Chelsea, matokeo yake yalibebwa na Mendy, sababu alifanya kazi kubwa sana, alifanya kazi kubwa sana ya kuokoa.
Ya ile mechi ya sare ya bila kufungana
Mendy ni goalkeeper mzuri na anaonekana ya kwamba anaenda kutibu tatizo ambalo Chelsea walikuwa wanalo muda mrefu.
kwa nalo muda mrefu.
Lakini ukitazama Chelsea leo kila mtu anaweza kufunga.
Timo Werner,
Yaani kila mtu anaweza kufunga, ndio maana ule dogo wao Abraham haonekani tena sasa hivi, anaonekana kama vile amefichwa kwa sababu kuna watu wamekuja wanafanya kazi tofauti na jinsi ilivyokuwa.
Tammy Abraham.
Joe Cole juzi amesema kwa jinsi Chelsea ilivyo, yeye anaamini ya kwamba wana uwezo mzuri sana wa kuwania ubingwa. Akaulizwa kuwania tu akasema hapana, kuwania na kuchukua. Kwa hiyo nafikiri kwenye kikosi chao wana timu nzuri. Ukiwatazama hata angalia hata idadi ya magoli ambao wamefungwa. Ni ina tofauti kubwa sana na magoli ambao wamefunga. Kwa hiyo hii inawasaidia wenyewe kuanza kuamini ya kwamba wana uwezo wa kufanya vizuri kwenye ligi. Lakini unafanya vizuri ukiwa unategemea wenzio wafanye vibaya. Huwezi kufanya vizuri leo ukategemea Man City anafanya vizuri, Liverpool anafanya vizuri, Arsenal anafanya vizuri, Manchester United anafanya vizuri. Kwa hiyo waombee hawa waendelee kufanya vibaya. Umeguna kwenye Manchester na kwa Arsenal. Lakini kwa Liverpool haukuguna kwa nini?
Manchester ndo nimeguna. Kwa Manchester nimeguna. Kwa Manchester hajashinda hata mchezo mmoja nyumbani.
Kutokushinda mchezo hata mmoja nyumbani, ana alama 7, si ndio?
Ana alama 7 tu.
Tofauti yake na aleko kileleni alama ngapi?
6 kama sijakosea.
Sio mechi mbili, hazistui sana kwa kipindi hichi.
Japo United ana mechi mkononi moja.
Ndio maana nakwambia sasa ukitoa ile moja basi na maana zimebaki pointi 3. Haikushtui sana kwenye ukiangalia ligi ilivyo kwa sababu bado ni mwanzo wa ligi. Hiyo haishtui. Mimi naamini bado, mimi ukiniuliza leo nitakwambia United wana uwezo wa kuwania ubingwa. Ukiniuliza kama wanaweza kuchukua nitakwambia tusubiri tuone, lakini kuwania ubingwa bado United ana nafasi hiyo.
Top 4 yako kwa haraka haraka.
Kila siku nitakuwa naisema ile ile.
Sasa hivi msimu hapa tumefika sasa kwenye anasema mechi 8. Timu zote zishaonekana.
Mimi unakumbuka mwanzo niliwahi kukwambia kwamba Chelsea watachukua ubingwa.
Yeah, nakumbuka ndio.
Naacha nabaki pale pale. Chelsea watachukua ubingwa.
Chelsea nafasi
Nafasi ya pili anaenda Arsenal. Imebadilika kidogo maeneo, si ndio?
ndio umebadilika.
Nafasi ya tatu Liverpool. Kwa nini nawapa Liverpool? Liverpool wana uwezo, kocha wao ana uwezo mzuri sana wa kuswitch wachezaji kutoka kokote afu akaenda kucheza nafasi ya defense na wakapata matokeo.
Nimeona hilo.
Umeelewa? Nafasi ya nne Manchester United.
Man City hayupo.
Hayupo kwenye list yangu sasa hivi.
Philip Nkini huyo top 4 yake ndio hiyo. Man City kamuondosha. Haya. Mimi bado na imani na Manchester City ni title contender msimu huu. Japo ana changamoto nyingi za majeraha na baadhi ya vitu vingine vidogo vidogo, kama vikifanywa kazi City bado iko top 4. Mimi Mohamed Hussein, kwa heri kwa sasa, nilikuwa na Philip Nkini.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.